Eugen_TZ. Subscribe, like and share.
Yes, alright. Welcome again and again live kupitia Eugen_TZ, mimi naitwa Eugene na moja kwa moja tuelekee kwenye headlines za siku. By the way, kama wewe ni moja kati ya watu ambao wako active kinoma noma na stories za entertainment, utasanuka na kujua kwamba Diamond Platnumz ametangaza kulipa kodi kwa familia 500 kwa miezi mitatu yote. Ametangaza kutoa ofa pia na kuhakikisha kwamba anawalipia kodi familia 500 katika miezi mitatu ili kujikinga na janga la virusi vya corona. Tunaelewa kwamba katika suala hili la kipindi hichi cha corona, basi watu wengi pia waende makazini na ishu nyingine kama hizo. Kuna watu kazi zao kabisa zimesimama, kwa hiyo wasanii mbalimbali wanajitoa kutokea Marekani. Tumeona kina Rihanna, P Diddy na watu wengine ambao wanaendelea kujitoa. Kwa Diamond imekuwa hivyo, lakini kuna kipi ambacho kimeibuka hapa baada ya Diamond kutangaza ishu hiyo? Ni headline kuhusiana na ujumbe wa mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, ambaye baada ya Diamond kutangaza kuhusiana na kulipa kodi za miezi mitatu kwa familia 500 za Tanzania katika kusaidia katika harakati za kujikimu basi katika kipindi hichi cha janga la corona. Ujumbe wa Zari the Boss Lady kupitia Insta story yake leo ametoa malalamiko kwa mzazi mwenza huyo ambaye ana watoto naye wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, na amesema ya kwamba Diamond anatoa misaada bila kujua maendeleo ya watoto wake kwenye swala la kula, mavazi, malazi na makazi na huduma zao za kiafya. Ameandika kupitia Insta story yake akaandika, "But you don't know what your kid eat or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and taken care of. You are selling a lie. Some people have become clowns to some of us." Akaeka na kaimoji fulani hivyo, kama the way unavyoona hapo kwenye screen ya kwako, ndo ujumbe wa Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz baada ya taarifa hizi za Diamond kutoka kusaidia familia 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analipa kodi za familia hizo na ishu nyingine kama hizo. So wewe unaamini ya kwamba ni kweli Diamond hajawatumia matumizi watoto wake kama Zari venye anavyosema hapo na ishu nyingine kama hizo, au itakuwa ni issue ya spotlight na ishu nyingine kama hizo? Hakikisha kwamba unadropisha comment ya kwako hapo chini, usisahau kulike, kucomment na kushare. Endelea kuwa nasi for the more detail and more information. Eugen_TZ.